Katika kuadhimisha Siku ya Mabaharia Duniani, Seafarers Day, mwaka 2023, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Uchukuzi, kupitia Shirika la Wakala wa Meli, yaani TASAC, na Mamlaka ya Usimamizi wa Bahari Zanzibar, yaani ZMA, imeandaa shughuli mbalimbali zitakazofanyika hapa jijini Mwanza kuanzia kesho tarehe 22 Juni hadi tarehe 25 Juni, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Mabaharia Duniani. Kilele cha maadhimisho hayo ni siku ya tarehe 25 Juni mwaka 2023 katika viwanja vya Furahisha hapo Kirumba. Siku hii ya Mabaharia Duniani huadhimishwa wiki ya mwisho wa mwezi wa sita kila mwaka duniani kote na nchi wanachama wa Shirika la Bahari Duniani, yaani International Maritime Organization, ambapo Tanzania ni nchi mwanachama. Kama nilivyosema hapo awali, mwaka huu maadhimisho haya yanafanyika hapa jijini Mwanza katika viwanja vya Furahisha. Ndugu wanahabari, maadhimisho haya yataambatana na shughuli mbalimbali zikiwemo maonesho ya taasisi mbalimbali zinazojihusisha na masuala ya usafiri majini, warsha ya wadau itakayofanyika katika ukumbi wa mikutano wa mkuu wa mkoa, kufanya usafi katika mialo na maeneo mengine, kutoa elimu kwa wadau mbalimbali na wanafunzi wa vyuo ili kuleta chachu kwa vijana kuchangamkia fursa zilizopo katika sekta ya usafiri majini na zoezi la majaribio ya uokoaji inapotokea dharura majini. Aidha, tunatarajia kuwa na mbio za hisani Seafarers Marathon zitakazofanyika siku ya kilele cha maadhimisho, yaani tarehe 25 Juni mwaka 2023. Mbio hizi zitaanzia katika mwalo wa Kirumba kupitia barabara ya Makongoro, Maji House kutokea Nyakahoja hadi Benki Kuu, Samaki kuelekea Capri Point kupitia chuo cha Benki Kuu hadi Bismarck Rock na kumalizikia katika mwalo wa Kirumba ambapo tutafanya usafi wa mazingira na ugawaji wa medali kwa washiriki wote wa mbio hizo za hisani, na baadaye kuelekea katika viwanja vya Furahisha kwa ajili ya kufungua maadhimisho. Katika shughuli zote hizi kwa siku nne tutakuwa na wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya jiji la Mwanza. Mgeni rasmi wakati wa ufunguzi atakuwa Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame, Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na katika kilele cha maadhimisho mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Tanzania Bara. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya mwaka huu ni miaka 50 ya MARPOL, uwajibikaji wetu unaendelea. Kauli mbiu hii inatukumbusha na kutusisitiza kuendelea na wajibu wetu wa kutunza mazingira ya sekta ya maji ikiwemo bahari, maziwa, mito pamoja na mabwawa. Kama nilivyosema hapo awali, Tanzania ni nchi mwanachama wa Shirika la Bahari Duniani, yaani IMO. Ilisaini mkataba wa MARPOL mwaka 2004 wa vyombo vya usafiri majini kulinda mazingira ya bahari, maziwa, mito na mabwawa. Aidha, mkataba huo unazuia vyombo vya usafiri majini kutokumwaga mafuta, kutotupa taka sumu na hatarishi kwa ajili ya binadamu na viumbe vinavyoishi majini. Kwa kuwa kauli mbiu inasema miaka 50 ya MARPOL, uwajibikaji wetu unaendelea, basi nitoe rai kwa wadau wote kuhakikisha tunatunza mazingira ya majini na kuwa mabalozi katika kuhakikisha sekta ya usafiri majini inaendelea kuleta tija kwa wananchi na kwa taifa kwa jumla. Ndugu wanahabari, napenda kutambua juhudi za vyama vya mabaharia TASU, ZASU, NOAT, WOMESA na JMT na taasisi nyingine mbalimbali kwa mchango wao mkubwa wanaotoa katika sekta ya usafiri majini. Hakika wote hawa ni wadau muhimu wa sekta na wanatekeleza kwa vitendo mkataba wa MARPOL. Mwisho, nipende kutumia fursa hii sasa kuwakaribisha wananchi wote wa jiji la Mwanza na viunga vyake kutembelea katika viwanja vya maonesho ili kupata elimu